Kuna hii hapa kapo penzi lao ni zito kinoma, kilo 150. Ulikuwa ni usiku wa mahaba uliotulia ile mbaya. Ile jamaa anataka kuzama zaidi katika usiku wa mahaba. Binti akamwambia staki, nimechoka. Na yuko serious kweli, bidada anasema amechoka na hawezi kuendelea na mikandamizo tena. Dalili kama hizi hapa zinaonyesha wazi mrembo kuna sehemu amelishwa na ameshiba, ila jamaa yetu bado hajashtukia. Sasa tunatupa siku chache kabla hadi kwa huyu hapa binti jina lake anaitwa Sofia. Huyu binti ni machachari ile mbaya, mishe zake ni event planner. Amejizolea umaarufu mkubwa sana mjini Lagos kwa jinsi kazi zake zinavyokuwa zinapendwa na watu. Kila sherehe ya harusi atakayoisimamia Sofia lazima ifanye vizuri. Leo alipokea simu kutoka kwa huyu mchizi jina lake anaitwa Donadi, na huyu mpenzi wake jina lake anaitwa Bianca. Wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni, hivyo walikuwa wanamwomba Sofia aweze kuplani ndoa yao. Lakini sasa ambaye yuko mstari wa mbele na ambaye ana shauku kubwa ni Donald, mpenzi wake Bianca, yeye wala hana hata muda. Anamtia tu moyo mshikaji, ukimaliza wewe ni sawa na mimi nimemaliza na kuamini sana baby. Sasa kumbe huyu binti anamchiti jamaa na kibosili fulani hivi, pamoja na kwamba ndoa yake imepangwa. Yaani ni kama tu anamtia moyo mchizi, lakini hapa maolewaji hayupo. Baadaye and event planner ni jina la goma hili hapa. Subscribe channel ya E7Pass kama hujafanya hivyo ili uweze kuwa miongoni mwa familia hii. Kama utakuwa na issue nami ya business collaboration na mambo mengine kama hayo, ni check kupitia WhatsApp namba ya 0686243092. Mzigo hapa wa nguvu naenda nao mbele kinamna hii. Sasa kama kawaida, Donald alikuwa akiendelea kuwa na shauku kubwa sana kuhusiana na harusi yao. Alikuwa akimweleza mpenzi wake ajaribu kuangalia mavazi yapi atakayowafaa sana, ila binti anasema kwamba amechoka sana, mwili wake unamuuma. Na hii yote ilikuwa ni baada ya kutoka kule kwa yule jamaa Kibosile. Donald anashindwa kuelewa kitu kimoja, huyu binti anafanya kazi kwa wiki mara moja na akirudi nyumbani hana kazi zaidi ya kulala, lakini anasemaje amechoka. Ni wiki ya pili sasa jamaa hajapata unyumba, kila akiomba anaambiwa kwamba binti amechoka na hajui nini kinachomchokesha. Haya, siku kadhaa zikawa zimepita, event planner Sofia akawa amefika kuweza kusikiliza ni kwa namna gani na kivipi wanahitaji sherehe yao ifananie. Kila mmoja alifunguka pale ni kwa namna gani anahitaji harusi yao ikamilike. Sofia alinukuu mazungumzo yote ili kwenda kuandaa bajeti. Sasa Bianca akaja kuongea na kibosili wake, anamwambia kwamba hujui kama Donald yuko faster sana, yuko karibu kukamilisha swala la ndoa. Jamaa akamwambia usijali, nitampatia talaka haraka iwezekanavyo mke wangu ili niweze kufunga ndoa na wewe. Donald hawezi kukuoa wewe. Upande wa pili Sofia alikuwa kaleta majibu ya bajeti alivyoipigia, lakini hakumkuta Bianca, ikabidi aondoke maana alisubiri kwa muda mrefu ile mbaya. Jamaa inafikia hatua hadi anashindwa, ina maana ni mimi ndio nayetaka kuoa afu mwelewaji hataki au vipi? Muda kidogo ulipopita Bianca akawa amerudi, yuko hot ile mbaya. Hi baby, unajua nilikuwa nimekumisi sana mpenzi wangu, unajua tuko umekasirika, ila nisamee tu mwenzio. Nilipita kwa rafiki yangu alikuwa anauma, ndio maana nikashindwa kurudi usiku wa jana, ila na kupromise haitajirudia tena. Bianca mpenzi wangu, unajua nashindwa kukuelewa kabisa. Unafahamu kabisa tulikuwa tumepanga kwamba leo ni siku ya kuja kupigia bajeti yetu, lakini wewe unapuuzia, uoneshe hata dalili kwamba uko interested na hii ndoa. Donald anampenda sana Bianca, lakini sivyo Bianca anavyompenda Donald. Sasa siku nyingine tena Bianca alikuwa anahitaji kuondoka kwa mshikaji bila hata kumwandalia chai. Jamaa akamwambia kwamba hamna mtu kuondoka ndani humu bila kuniandalia chai. Bianca akasema ah, kumbe ni chai tu unahitaji, ngoja nikuandalie. Kaenda kumwandalia chai mshikaji akiwa na hasira ile mbaya. Sasa muda ulipita, Sofia akawa amekuja kuleta majibu ya bajeti yao. Ila ameingia tu ndani akakuta moshi ukivuka kutokea jikoni ile mbaya, ikabidi awai faster. Yaani Bianca aliacha kandaa chakula kaacha pale jikoni, kisha akawa amesipa zake na kuacha mlango wazi, ndipo Sofia akawa ameingia. Sasa Donald baada ya kusikia harufu ya kitu kinaungua ikabidi awai faster jikoni, akakutana na Sofia. Binti akasema kwamba tayari nimeisha zima, nilifika hapa nimekuta mlango wazi, nimeita sana. Donald akamwambia kwamba asante sana kwa kile ulichokifanya, lakini hata hivyo Bianca hayupo, kwa hiyo hawataweza kudiscuss swala la budget kwa siku ya leo, hivyo anataka kuondoka aje siku nyingine. Yaani kila siku anayekwamisha mipango ni Bianca, inakuwa kama ni kero kwa Sofia kwa sababu kila siku anakuja na wala hamkuti. Sasa kuna hii hapa siku tena simu ya Bianca ilikuwa ikiita, anaonekana mama anapiga. Donald akamwita mpenzi wake akamwambia kwamba mama yako anakupigia, njoo faster. Bianca ile kusikia kwamba mama yake anapiga simu kaja faster, akachukua simu kisha katoka nje. Donald wala hakuona noma, si anaenda kuongea na mama yake. Ila huyo mama yake sasa anamuita baby, najua umemiss mikandamizo eh? Nakuletea sasa hivi mpenzi wangu uje uichape, sawa? Kweli bana, Bianca yuko serious. Baada ya kumaliza kuongea na simu anahitaji kuipeleka kwa mchizi aende akaichape. Alikuwa anahitaji kutoka bila hata kumwambia mchizi kwamba anaenda wapi. Jamaa akamuuliza unaelekea wapi? Hivi umesahau kama nilikwambia leo event plan atakuja kwa ajili ya kuja kumalizia bajeti yetu? Hivi unajua Bianca anashindwa kukuelewa kabisa yani. Bianca anaelewa Donald hana mwendo kwake, hivyo akashuka chini akamwambia, sikiliza mpenzi wangu, ni rafiki yangu anaumwa sana, yuko hoi na anahitaji msaada wangu na kupromise nitaenda faster na nitawahi kurudi. Jamaa alikosa la kusema, aseme ndio aseme hapana, kwa sababu binti anavyoongea ni kama vile tayari ameshafanya maamuzi, kwa hiyo hata kama akisema hapana bado binti pia ataondoka tu.
Sasa muda kidogo ulipita na event planner akawa amekuja pale nyumbani, wakaanza kujadili baadhi ya mambo madogo madogo ambayo yanatakiwa katika event yao. Bianca baada ya kumalizana na Kibosile kule akarudi nyumbani, mwili wake mzima ukiwa unanuka mikandamizo. Aliingia pale akiwa anajichekesha ile mbaya akisema kwamba naombeni mnisamee kwa sababu ya foleni njiani ndio maana nimechelewa. Haya, akapatiwa pale tablet kwa ajili ya kuweza kuchagua setting ya ukumbi utakavyofanana siku ya event yao. Kwanza tablet ikiwekwa pembeni hapa akaanza kudesign yeye kwa kutumia kichwa. Kwamba anahitaji harusi yake ifanyike angani, hajui atafanyaje ila anahitaji harusi yake ifanyike angani. Lakini pia kila aina ya chakula kutoka nchi tofauti tofauti kiwepo pale. Bila kusahau keki inatakiwa iwe ya ngazi 25. Yaani hadi Donald mwenyewe alishtuka akasema kwamba hivi haujalewa kweli? Kwa namna ambavyo Bianca anayepamba harusi yake ni kama vile anahitaji kuilisha Nigeria nzima. Na yuko serious, amemaliza kupanga bajeti yake hapo, amesema amechoka anaenda kulala. Sofia akasema kwamba kwa namna hiyo inabidi tu adjust bajeti yetu ya kwanza. Jamaa akamwambia kwamba wewe fanya kwenda tu kwanza, nitakujibu kwenye simu hapa nilipo tayari nimeshachanganyikiwa. Sasa siku kadhaa ziliweza kupita, Kibosile akawa amempa talaka mke wake. Bianca alifurahi ile mbaya kwa sababu anaona sasa ni muda wa kwenda kuolewa na huyu Kibosile. Walijiachia mule ndani ile mbaya akifurahia mwanamke mwenzake kupatiwa talaka ili nafasi yake ishike yeye. Kwa sababu Bianca ameshapata uhakika wa kuolewa na Kibosile, jamaa yetu Donald akaanza kupigwa matukio. Akamwambia kwa nini umemruhusu ile event planner kuendelea na ile budget ya kwanza angali mimi kuna vitu nilikuwa nimeviongezea. Jamaa akamwambia lakini mpenzi wangu Bianca mwenyewe jaribu kuangalia, hatuna budget ya kuweza kukizi event ya namna hiyo. Hivyo unadhani kwamba tutawezaje kufunga ndoa angani? Unadhani kwamba tutawezaje kuwaweka watu angani wabaki wameelea? Hizo gharama unadhani nani ambaye atakayeweza kuiafford? Mimi nilifikiria labda ulikuwa unatania, ndio maana nikamwambia event planner aendelee na ile budget yetu ya kwanza. Ila kusema kweli sina pesa kuweza kuafford harusi unayohitaji wewe. Bianca kaona hapa ndio sehemu nzuri ya kuweza kushikilia ili kuweza kuachana na mshikaji. Donald alimvuta na kumwambia kwamba mpenzi wangu, hebu kaa chini basi na mwenyewe ufikirie. Usikasirike kwa hili jambo dogo tu la kuweza kuelewana, lakini Bianca wapi? Akaondoka. Jamaa sijui kumbe kweli mwenzake anamaanisha kuondoka kwenye hii nyumba. Anahitaji kufanya harusi angani watu wakiwa wamekaa kwenye viti wameelea. Jamaa alijitahidi sana kubembeleza akimwambia kwamba hili sio sababu ya kuweza kuniachanisha mimi na wewe. Kumbuka kwamba tunakaribia kufunga ndoa. Bianca akamwambia kwamba ni bora mahusiano yaliyovunjika kuliko ni ndoa iliyovunjika. Mimi na hatuwezi kuweka tena. Bianca, tafadhali mpenzi wangu, angalia nimealika watu wengi sana, usinitie aibu kama hii hapa. Donald, Donald, tafadhali niachie, nimekwambia mimi na wewe hatuwezi kwenda mbele tena. Mbona unielewi? Haya, na hiyo ndio ikawa kama sababu. Sasa ilipita wiki moja, event planner baada ya kuona kimya ikabidi kuja kufuatilia nini kinachoendelea. Hali aliyomkuta nayo Donald yeye mwenyewe iliweza kumhuzunisha sana, kwani amekuwa zoba akitumia pombe kutwa nzima. Alimpenda sana Bianca na kutegemea kama angeweza kumpiga tukio kama hili. Basi siku kadhaa ziliweza kupita, Donald akatembelewa na kaka yake ambaye alikuwa UK, jina lake anaitwa Steve. Alimweleza kila kitu na maumivu aliyopitia baada ya kuachana na Bianca, lakini pia ni kivipi ataweza kuiface aibu ya baadaye atakayoipata, kwani alikuta kashalika watu mbalimbali na ndugu zake kadhaa kuja kwenye harusi yake. Steve ambaye ni kaka yake akamshauri kwamba haina sababu ya kuweza kuahirisha hii harusi, ila wanatakiwa kuangalia ni namna gani watakavyoweza kuifanikisha harusi, kwani ni watu wengi sana wamealikwa. Basi wakakubaliana pale, inabidi waendelee mbele na mpango wa harusi kama ulivyokuwa awali. Donald alimuita Sofia ambaye ni event planner, akaja akamwambia kila kitu kilivyotokea na hali halisi hadi jinsi alivyoachana na Bianca, lakini pia aibu ambayo itakayompata baadaye baada ya kuahirisha hii harusi. Alimwambia Sofia kwamba wewe ni binti pekee ambaye nakufahamu kwa huo wakati, hivyo nahitaji msaada wako wa karibu sana. Nitakulipa kiasi cha milioni 30 kama utaweza kunisaidia hili jambo. Kwenye maisha yangu nimeshatangaza harusi mara tatu, lakini zote pia hazikufanikiwa. Sofia, kama na hii hapa harusi haitafanikiwa, basi nitapoteza uaminifu kabisa kwa ndugu zangu na kwa watu wangu wa karibu. Ninakuomba ufunge na mimi ndoa ya mkataba Sofia ya miezi 3. Na baada ya hapo nitautangazia umma kwamba mimi nimekupatia talaka na utaendelea na maisha yako. Ninaomba unisaidie sana Sofia kwa hili hapa, kwa sababu aibu itakayofuata nyuma yangu ukweli sitaweza kuivumilia. Basi Sofia alitumia muda mwingi sana kuwaza jambo aliloambiwa na Donald, akamshirikisha rafiki yake. Lakini huyu rafiki yake akamwambia kwamba ukweli tuna shida na pesa na kweli hatuwezi kuziacha hizi pesa zikatoka mikononi mwetu, kwa sababu itakuwa ni ndoa miezi 3 tu, na baada ya hapo utaendelea na mishe zako, hauna haja ya kukataa. Sofia kweli anakabiliwa na shida nyingi kwa sababu anasomesha wadogo zake, lakini pia mama yake ni mgonjwa, anahitaji pesa ili aweze kupata matibabu. Ilibidi tu akubali ofa ambayo amepewa na jamaa kwa sababu naye pia hana namna katika maamuzi yake. Hata hivyo alimweleza jamaa kila kitu sababu ya yeye kukubaliana na haya maamuzi. Haya kwa sababu bajeti tayari ilikuwa iko mezani, hawakuchukua muda akawa wamefunga ndoa. Harusi ilikuwa kubwa kinamna yake, kila mwenye masikio aliweza kusikia, hata Bianca kule aliko aliweza kupata taarifa. Sasa miezi 3 baada ya harusi, kama mkataba wao unavyojieleza, ulikuwa ni wakati mzuri sana kati ya kwani uliwaweka karibu ile mbaya.
Lakini pia ulikuwa ni wakati ambao kila mmoja alikuwa anamsoma mwenzake, nini anapenda, nini hapendi. Yote kwa yote ulikuwa ni wakati ambao neno love lilikuwa likiumbika taratibu katika mioyo ya hao watu wawili. Lakini hata hivyo waliendelea kumaintain discipline, kila mmoja alikuwa akimheshimu mwenzie. Hata hivyo Sofia alikuwa akilala katika chumba chake, lakini pia Donald naye alikuwa akilala katika chumba chake. Miezi mitatu ya mkataba iliweza kukatika kama jinsi ambavyo walivyokuwa wamekubaliana, lakini hata siku moja hawakuwahi kushare kitanda. Ile kwa huzuni zaidi, jamaa anasema kwamba sijui hata nitaanzaje kusema goodbye, kwa sababu moyo wangu unaniambia nakupenda, lakini najua hautaniamini na utahisi kama nimechukulia advantage. Lakini Sofia akamkata ulimi akamwambia kwamba nakupenda, lakini pia mimi ni mke wako, kwa sababu bado nina pete yako hapa. Sijaitoa katika mkono wangu kwa sababu ninamaanisha ninakupenda sana. Basi ilikuwa ni kama masiala, kila mmoja akamweleza mwenzake pale hisia zake. Leo ndio ilikuwa ni siku ya mwisho katika mkataba wao, ila leo ndio imekuwa siku ambayo ni mwanzo wa mapenzi yao. Miezi mitatu walizoishi pamoja ilikuwa ni wakati mzuri sana kwao kuweza kutengeneza penzi la dhati. Na kwa mara ya kwanza wakashia kitanda pale na mikandamizo kama yote. Sasa tunatupwa mpaka kwa Bianca. Leo Kibosile alipata safari ya ghafla. Anaenda zake Dubai na amempromise Bianca kwamba mara tu atakaporejea atahakikisha anafunga naye ndoa. Basi Bianca alikuwa akimsaidia kukunja kunja pale baadhi ya nguo, akimwandalia safari mume wake mtarajiwa. Kwa sababu jamaa ameshampatia talaka tayari mke wake, hivyo Bianca hana wasiwasi kabisa, anatarajia ndoa tu. Basi kweli jamaa alisafiri na siku mbili zikawa zimepita toka jamaa alipoondoka. Ila sasa siku mbili zimekatika, jamaa hapatikani kwenye simu toka tu alipotoa mguu kwenye hii nyumba. Bianca alipiga simu sana, baada ya muda anakuja kupata waraka jamaa alomwachia. Jamaa anasema kwamba zile karatasi za talaka ilikuwa ni feki, wala sijampa talaka mke wangu. Siwezi nikaachana na mke wangu ambaye tumeungana miaka 22. Hiyo nyumba unayoishi ni mali ya mke wangu, naomba utoke haraka na usitoe kitu hata kimoja. Nimekuachia milioni 6 kwenye akaunti yako itakayokufaa kuanzisha biashara. Hivi sasa mimi niko safarini naelekea Abuja kwenda kuiona familia yangu. Ni wako Daniel. Mpaka kufikia hapo mtu wangu, nadhani kuna jambo umejifunza ama nini. Katika mishale kama hii hapo niseme nami sina la ziada tena mtu wangu. Niseme tu asante sana kwa kuwa nami mwanzo mwisho katika Wapa Mzigo, lakini pia kwa kuendelea kuifuatilia E7Pass. Nikutakia wakati mwema, lakini pia tukutane tena katika goma lingine.